Ni furaha kubwa leo kuweza kupata wageni kutoka Mombasa, grupu ikijiita Khairat, kujumuika na sisi katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Lengo si lingine, lengo ni al-ukhwa, ni Uislamu. Kwani lao si Uislamu, ingekuwa hawa hawezi kupiga hatua kutoka kwa mpaka hapa. Wanajua wanayofanya kesho watakwenda kuipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikawa ni sababu wamekuja hapa. Kinyume cha dini zingine, utaona wamemeinukia katika Ukristo, lakini ukiona mambo yasikitisha. Utaona ile nini yao, twaje nyumba zao za kuabudia twaje church zasikitisha. Wewe ukienda utaona sampuli utasampuli. Lakini angalia Waislamu wanavyoamirisha misikiti yao, wanavyotembeleana, wanavyohurumiana, ni kuwa wamejua hii ni dini ya haki na kesho watakwenda kuzipata thawabu zile wanazozifanya inshallah. Bila kuchelewesha, ndugu zetu, tunaambia karibuni sana brothers na sisters. Hapa ni Matano Manne, Kilifi County, na markaz takriban sasa ina miaka 9 toka ianze. Na kwa kuwa Uislamu huku unainuka haraka sana na watu wapenda kuisoma dini yao, tulianza na wasichana wanne, na kabla hapo tulipeleka Mombasa kule watu kama wasichana 10 kusoma, lakini ikatokea kutokea tukasingiziwa mambo ambayo si ya kawaida, pengine vyombo vya habari ikichukua si vizuri, ikabidi turudi kwetu. Na hapa ilikuwa hakujajengwa hapa. Tulivyorudi huku tukawaambia wale baadhi ambao tulikuwa tumeshirikiana kuwapeleka wale watoto kuwa bana, tumezuiliwa na tumebidi turudi kwetu. Lakini alhamdulillah Waislamu wakajitokeza na wakaweza kufanya jengo kama hili, na mpaka sasa tukaanza na wasichana wengine kama nilivyosema mwanzo, sasa ninavyosema tuko 70 na zaidi. Kwa hivyo hii ni juhudi kubwa na jambo la kushukuriwa kwa hakika. Ikiwa miaka 9 tumefika hapa, matarajia vipi baada ya miaka 20? Watu wangapi watakuwa wametoka wanafaidisha watu makwao? Watoto wangapi watakuwa sasa ni walimu, ni masadat? Kwa hivyo ni mahala ambapo kuna matunda ya hali ya juu. Bila kuchelewesha, tutataka kuonyesha baadhi ya nashatati zetu, maendeleo yetu inshallah. Kisha tutawapa ruhusa na nyinyi mzungumze na wanafunzi wetu inshallah.